Sema, si ndio? Ruto must
Go. Ruto must go. Mwizi. Ruto must go. Mwizi.
Mwizi, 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 aende, go home.
Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto aende. Kwa majina ni Sylvia, mkaaji wa Nakuru West. Niko na ajenda. Jana nilisikia kama Ruto anatudanganya,
Muongo.
na hiyo uongo yake hatutakubali.
Ndio.
Wacha nikuambie, tulikuambia sisi tunakuweka tu, na siku ile tutakupika utaiva vile tunataka.
Ndio.
Nimekuambia ole wako, Bado hujaiva vile tunataka.
Uongo wewe.
Tunataka we na grupu yako mtoke hapo. Wewe na hii grupu yako ulipea milioni 2, tunakujua vizuri, muende kina Kimani Ichung'wah.
Watoke, watoke, mwende,
Kimani Ichung'wah ya kwanza, wewe ulikuwa unaongea vibaya sana.
hata kusoma kusoma,
Saa hii sasa nini imefunga mdomo? Umeshonwa ama ni nini? Saa hii ndio ungeongea.
Ndio.
Tumewachapa kiboko na bado bado ndio tunawakujia vizuri.
Mwana huduma.
Kama mjafanya, Ruto jana aliongea atafanya, sijui waziri atapunguza, sijui. Wacha nikuambie we mkora,
Hiyo ni ukora, ukora wewe, tunakujua Sakiti wewe.
hautatudanganya na tunataka kila kitu ulituahidi ufanye. Usipofanya tutatoka nje, tutatoka nje.
Wewe
Juu wewe ulikuwa unajipiga kifua ukijua serikali ulipata na pesa yako. Wacha nikuambie, ole wako, hiyo pesa ulinunua hao watu. Sisi haukutununua pesa, sisi tulipigia baba kura tukijua baba ataleta uongozi mzuri.
Tulipigia baba kura, ndio uliiba mwizi wewe, mwizi mkubwa wewe, ndio, ndio, mwizi wewe, mwizi, hata huna huruma.
Tulipigia baba kura tukijua baba atatutoa chini mahali tuko, na we mwizi ulikuja ukanyakua, alafu unaanza kututesa. Wacha tukuambia, tujakuchapa, tunakukujia hiyo kidogo, na tena hata nyuki kutoka zote, nyuki tulitoa tu kidogo, yani hiyo ilikuwa warm up.
Nyuki ndio tampigia nyuki, nyuki, nyuki nyuki, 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 ndio ume Ruto,
Rais Ruto, wacha nikuambie, ufanye maagizo ambayo jana ulisema wewe mwenyewe na mdomo chako ulitoa wewe mwenyewe, na usipofanya bado tuko mapambano.
ndio ume nyuki. Mjukuu mtamu na ni mkora, ulimtama na ukora,
Tunataka kupambana na hiyo ufisadi wako na hao waizi wako wote mpaka tuwarudishe nyumbani na tuwaambie sisi ndio tuliwaweka hapo, hata kama mliingia na back door na mliingia kwa kura zetu ambayo tulipigia Raila, si ati muliingia nini?
waende nyumbani. Ndio, ndio, mkia nywele, ndio. Tulipea baba kura, ndio. Mwizi wewe, mwizi mkubwa wewe,
Muliingia na nguvu zetu, juu tungekosa kutoka hiyo kura mungepata.
ndio, ndio.
Sasa lazima mtii sheria na uongo, kupanga kupangua. Rais Ruto utoe, ufanye kazi ile uliahidi, ile kazi uliahidi.
Kazi yako.
Kila counties mali ulisema utapeleka huko, upeleke hizo maendeleo. Tunataka mali ulisema unajenga factory, tunataka kuona hizo mafactory zikijengwa.
Mama gani ni ukora tu, ukora wewe, ukora
Mahali ulisema mabarabara ni mbaya, tunataka kuona mabarabara kwa hizo counties. Mahali ulisema watoto wanajengewa mashule, tunataka kuona hizo mashule zikijengwa, na si ati mnatuambia nyumba ya Recho inajengwa, sijui nyumba sijui ya nani inajengwa.
wewe ni mkora.
Nani alipea hao wanawake kura? Hao wanawake nani aliwaweka kwa uongozi?
Soma wewe, enda kuchapa.
Nani aliwaweka hapo? Sisi hatukuweka mabibi zenyu, tuliwaweka nyinyi ndio mtufanyie kazi, na wanawake wakae nyumbani wakiwaoshea manguo. Sema ati wanapewa maofisi. Ofisi gani?
Maofisi gani wangoje wanaume wao wafanye kazi, mnatunyang'anya pesa.
Kazi gani walikuwa wanataka kufanya? Walikuwa wanataka kufanya kazi gani ambayo wewe umeshindwa kufanya Kenya hii?
Kazi gani? Wanawake wabaki nyumbani, wabaki nyumbani, wanawake sisi shindwe.
Wanawake wakae mashamba huko. Wewe Recho, wewe ni mama Mluya, wewe ni msichana Mluya, na sisi Waluya akili zetu hazilalangi, akili zetu zinafanya. Chapa Ruto kiboko na umuonyeshe njia.
Ndio.
Chapa Ruto kiboko na unamuonyesha njia.
Ruto mwenyewe anakuchapanga mpaka hana amani.
Kama hawezi kusikia wana Kenya, wewe mwenyewe kaa na yeye chini, umwambie hapa umeenda vibaya.
Ruto mwenyewe anamchapa bibi yake kila siku, amechokesha bwana yake.
Na wewe kufurahia ofisi, hakuna ofisi mtaingia.
Ruto
Bibi ya Gachagua hakuna ofisi.
Wa Mudavadi hakuna ofisi.
Waende.
Ya kwanza Mudavadi ndio mpumbavu mkubwa Kenya hii.
Mwende nyumbani mngoje wanaume wenu nyumbani. Mwende mngoje wanaume wenu nyumbani, mtoke hapo nyinyi.
Kama ni mtu mkumbavu Mudavadi, wewe ni mkumbavu.
Muende. Pumbavu, tumbo wewe, ulipeleka tumbo yako na bibi yako huko.
Ha? Wewe hata sidhani kama we ni Mluya.
Mwambie, mwambie ndio,
Ni kama mamaka alikuja na wewe Uluyani. Juu Waluya akili yao ikwangi maji.
ndio. Waluya ni wajinga.
Unadanganywa uvunje chama, unasema unavunja chama, unavunja chama, unaenda na chama ya nani? Saa hii uko wapi? Ha?
Hao walipeleka tumbo yao kubwa huko,
Saa hii mko wapi wewe na Weta? Weta amejaza viazi kwa mdomo, ati order, order, order.
tumbo nzito na mzima.
Wewe shame on you na order. Order yako hiyo imetusaidia na nini?
Shame on you.
Order, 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 order. Wacha tukuambia hata sisi leo tutakupigia order, order, order.
Oda makachie
Ujue hiyo.
ole yako.
Wacha kutupima akili. Hizo order ulisomea wapi order? Ulisomea wapi? Shule gani ulisomea order? Wenye walisoma order wote tuliona wakifanya kazi mzuri, na wewe ulifanya kazi wapi?
Marende alifanya kazi.
Order, order, order. Hata kitu imeingia kwa jikoni unapiga order.
Oda hata hakuna kitu ya maana najua. Hata bibi mwenyewe anamchapa, najua nini?
Wewe unajua nini?
Unajua nini na bibi na kuchapa kwa nyumba?
Unatwangwa, wewe wacha kutukasirisha, unafanya tutaongea kila kitu Wewe Musalia Mudavadi, kama hujaamuka jaza viazi kwa mdomo wewe na order wewe utajua hujui.
Unakuja kuongoza nani? Ati oda, oda makachia, oda makachia. Tutakuonyesha sisi raia, tutakuonyesha maneno, tuite tukuonyeshe maneno, ndio.